Maneno aliyoyaongea Zitto Zuberi Kabwe siku kadhaa zilizopita kuhusiana na hayati Dr. John Pombe MAGUFULI yameibua hasira kali bungeni mara baada ya baadhi ya wabunge kuibuka na kukemea kile ambacho Zitto Zuberi Kabwe alikizungumza. Kama una kumbukumbu vizuri, Zitto Zuberi Kabwe alizungumza ya kwamba kwa wale wote wanaompenda hayati Dr. John Pombe MAGUFULI basi waende Chato wakachimbe kaburi pembeni yake na kisha wazikwe. Jambo hili limewakasirisha wengi na vipenzi vya Dr. John Pombe MAGUFULI, akiwemo Askofu Josephat Gwajima ambaye ni mbunge wa Kawe. Amezungumza kwa kusema kwamba nashangaa leo hii watu wanamshambulia marehemu, wengine wanasema tukazikwe naye. Huko Marekani wanatengeneza filamu feki kusema alikufa na COVID. Hivi huyu Greenberg alikuwa ni daktari wa MAGUFULI? Tunataka kifo cha MAGUFULI kichunguzwe ili tujue kilichotokea. Hayo yalikuwa ni maneno ya Askofu Gwajima ambaye anataka kifo cha hayati Dr. John Pombe MAGUFULI kichunguzwe ili kuweza kuweka mambo bayana. Lakini si Gwajima pekee ambaye ameonekana kuguswa na jambo hili. Mbunge Livingstone Lusinde na yeye amezungumza ya kwake kwa kusema kwamba nimesikia Zitto Kabwe anamnanga hayati MAGUFULI, nasema MAGUFULI aheshimiwe na swala la kufiwa ni kubwa. Zitto anatutaka tunaompenda hayati MAGUFULI tukazikwe naye. ACT walifiwa na makamu wa rais. Je, Zitto anatulazimisha tumseme vibaya Maalim Seif? Hatuwezi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Livingstone Lusinde. Nini maoni yako kuhusiana na mjadala huu mkubwa ambao unaendelea hivi sasa? Hayati MAGUFULI anaendelea kusemwa na kunangwa na baadhi ya viongozi hususani Zitto Zuberi Kabwe. Dondosha maoni yako kwenye comment section.